EDO Kumwembe ni miongoni mwa wachambuzi waliosafiri mpaka Algeria na ameshuhudia Taifa Stars ikifuzu AFCON 2023 mbele ya Algeria. Mara baada ya mchezo huo, EDO Kumwembe ameonekana pamoja na Mzamiru Yassin ambaye jana alipambana sana kwenye kikosi cha Taifa Stars, hatimaye tukafuzu. EDO Kumwembe yeye ameandika hivi: "Woyo AFCON here we are come kudadadeki, we have unstoppable man around our team. Wanaume wa shoka akina Mzamiru, Chibu, Captain Nondo, Saibu Baba, Nova the Great. Halafu kuna mtu anaitwa Banya Boy. Kwa nini tusifuzu? Tulikuwa na kazi ya kukata umeme tu. Thank you all player, we have made it." Hii ni nukuu ya EDO Kumwembe, anasema kazi yetu ilikuwa ni kukata umeme mara baada ya Tanzania kufuzu AFCON 2023. Tanzania imefuzu AFCON 2023 kufuatia sare ya bila kufungana dhidi ya wenyeji Algeria katika dimba la Mei 19, 1959 mjini Abana, Algeria. Msimamo wa kundi F ambao tumo, Algeria walikuwa na pointi 16, Tanzania pointi 8, Uganda pointi 7, Niger pointi 2. Uganda the Cranes wameshinda ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Niger, lakini wameshindwa kufuzu AFCON 2023. Tanzania imefuzu AFCON kwa mara ya tatu katika historia mwaka 1980, 2019 na mwaka 2023. Awamu hii ya Mama Samia, na Mama Samia ameshatoa shilingi milioni 500 kwa wachezaji wa Taifa Stars mara baada ya Taifa Stars kufuzu AFCON 2023.